Kariakoo, Dar es Salaam ni eneo mashuhuri kwa biashara mbalimbali zinazokutanisha watu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Wakati biashara zikiendelea, mfumo mpya unatambulishwa wa kurahisisha ugomboaji wa mizigo inayoingia nchini kwa utaratibu wa ufungishaji wa mizigo, ukilenga upatikanaji rahisi wa nyaraka za kiforodha na ulipaji wa kodi moja kwa moja bila kupitia kwa mfungashaji wa mizigo.
Nafurahi kuwaambia mfumo wa bei elekezi umekamilika na tumeweka kwenye website bidhaa hizo 8 zikiwemo zile ambazo ni common kama vitenge, jewelries, na nguo na cosmetics, vests na vitu vingine. Ziko bidhaa 8. Sasa wito wangu, kwanza mfumo umekamilika, lakini pili, waagizaji wa mizigo wajue sasa kwamba wafuatilie huu mfumo na watakuwa wanajua nikiagiza kiasi hiki cha bidhaa hii, kodi inayopaswa kulipa ni hii.
Bidhaa zinazojumuishwa katika mpango huo ni pamoja na vitenge, mashati, nguo nyingine, vipodozi, vito vya thamani, nguo za ndani, leso pamoja na vesti. Wafanyabiashara wamekuwa wakisisitiza kutozwa kodi katika maeneo mbalimbali ya vyanzo vya upatikanaji wa bidhaa ikiwemo eneo la forodha, lakini pia katika maeneo ya viwanda ili kuepukana na mlolongo wa kodi ambao umekuwa ukisababisha kamata kamata ambayo ikishuhudiwa katika maeneo ya biashara zao.
Kamata kamata inakuja kulingana na wafanyabiashara wanashindwa kuandika risiti halisi. Tunashindwa kuandika risiti halisi kwa sababu bei elekezi, mapato pale ni kila mtu anakadiriwa anayoyafikiria yeye. Yani bei itakapokuwa moja kwamba aina hii bei yake kontena lake ni milioni 80 kwa watu wote. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kama jinsi wanavyofanya kwenye magari.
Shida kuu ambayo iko forodha tunalia nayo sana kubwa kwenye kuthaminisha. Kwa mfano, kontena la milioni 400 kwenye kuthaminisha ili kodi zetu ziweze kulipika tunathaminisha kwa milioni 80. Na hapa ndipo kwenye msiba mkubwa wa wafanyabiashara. Kwa hiyo bei elekezi, kwa maana sisi kama wafanyabiashara sio ufumbuzi. Ufumbuzi wetu ni kupata manunuzi halisia, tukaweza kuthaminisha pale forodha na kodi ikaweza kufanya nini? Kulipika. Hapa ndo kwenye changamoto kubwa.
Bei elekezi ni rafiki pacha na ile thamani halisi ya mizigo ambayo inaingizwa nje. Kwa hiyo wenzetu ambao wanatusaidia kwenye bei elekezi wajikite pia kwamba hiyo bei elekezi tusitoke kwenye thamani halisi ya mzigo. Kuna ile ilivyokuwepo hapo nyuma, na nahisi mpaka sasa sidhani kama ndio inaendelea kufanywa maboresho, ni kwamba mtu anaweza kukuta container lina milioni 200, lakini ili uweze kulipa kodi bandarini inatakiwa ishushwe thamani ili ndio uweze kupata bei ambayo inaendana na sokoni, kitu ambacho kilikuwa kinaleta changamoto sana kwenye uandikaji wa risiti.
Pamoja na mpango huo, TRA imeeleza kukamilisha maboresho ya mfumo wa TANSIS ambao unaweka wazi ukokotoaji wa kodi mbalimbali ifikapo Januari mwakani, sambamba na mipango ya utoaji elimu kwa wafanyabiashara ili kuepuka malalamiko yaliyopo. Hayo yote yanajiri ikiwa ni zaidi ya wiki 3 zimepita baada ya kushuhudiwa kwa migomo ya wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali nchini, na ikiwa imeanzia hapa Kariakoo, huku kilio chao kikubwa kikiwa ni kodi mbalimbali, hatua ambayo ililazimu serikali kuwaita wawakilishi wao jijini Dodoma na kukubaliana hatua za kuchukua. Ahimidiwe Olotu, Azam News.